Kwamba fedha hizo zinatumika ipasavyo. Tunakushukuru sana kwa ukaguzi uliofanya leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hafla hii ni mahususi kwa wewe, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya Watanzania wote, kukabidhi hundi ya shilingi milioni 500 kwa timu yetu ya taifa ya wanaume Taifa Stars, ikiwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais alitoa ahadi kwamba endapo timu ya taifa itafuzu kwenda AFCON atatoa zawadi ya shilingi milioni 500. Sasa unajua sisi Waswahili ukitutangazia fedha kwamba iko mbele, tutafanya chochote ili tuipate fedha hiyo. Vijana wetu walipambana na wameandika historia kufuzu kwenda AFCON kwa mara ya tatu. Lakini katika kipindi hicho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe umeandika historia. Kuna watu hawajui. Wakati timu inafuzu kwa mara ya pili mwaka 2019, wewe ndio ulikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na wakati timu inafuzu kwa ajili ya AFCON 2024 itakayopigwa Ivory Coast, wewe ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wewe ni waziri mkuu wa kwanza kusimamia timu kufuzu mara mbili mfululizo. Hizo ni baraka kubwa na unastahili pongezi sana. Lakini tumeahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, endapo Mungu itampendeza, tunataka tufuzu tena kwa ajili ya AFCON ya 2025. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio ni mengi sana. Ameyasema hapa ndugu yangu Wallace Karia. Mimi niongee jambo moja tu kwamba Tanzania, Kenya na Uganda kwa pamoja tumeshinda kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Na siku ile wakati rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe anatangaza, ndugu yangu Karia alitokwa na machozi. Alitokwa na machozi kwa sababu pambano lile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lilikuwa ni gumu sana. Miaka 66 ya AFCON hatujawahi kuwa wenyeji, tumepata heshima hii kwa mara ya kwanza. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kumshukuru pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kusimamia mchakato huu vizuri sana na hatimaye tumeweza kufuzu. Shukrani pia ziende kwa wizara, ziende kwa BMT, pia ziende kwa TFF kwa sababu nao wametuongoza. Wakati tunashangilia jambo hilo, tufahamu kwamba maandalizi yaliyoko mbele yetu ni makubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi hizi tatu zimeshapanga kukutana mwezi wa Oktoba jijini Mombasa kwa ajili ya kuratibu maandalizi ya pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shughuli hii ni yako. Wewe ndio mgeni rasmi